Wao wataishi na waume zao, watazaa watoto, na hilo agano litakuwa ni agano la milele.
Acha! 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 Oi!
Agano la pili tunaweka financially, financially mmeruhusu mmoja na wawili tu kila familia achanue, wengine wote mnawazuia.
Ah! Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Ah!
Nasema hivi, financially yeye na uzao wake wote watachanua, hakuna mtoto atakayezuiliwa. Yes, kwa kuwa tumeshaweka agano hilo, sasa tunakabidhiana. Namwachie, simamishe, simamishe. Haya, nikabidhi mwanangu hapa, nikabidhi mwanangu hapa. Cha kwanza nakabidhi ndoa yake. Haya, kabidhi, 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 kabidhi haraka, kabidhi haraka hapa. Utakabidhi mambo matatu. Unakabidhi, unaenda na wewe mwingine hivyo hivyo. Haya, kabidhi ndoa hapa. Wewe angalia kazi nilionayo ni kubwa. Kabidhi ndoa haraka. Moja, ikifika tatu umeweka mkono. Mbili, tatu. Haya, njoo hapa, njoo hapa, njoo, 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 njoo hapa. Haya, hii pete unavaa. Yaani maana yake ni nini? Hii ndoa isheki. Njoo hapa. Unavaa pete mkono wake wa kulia ni huu hapa. Haya, shika hii pete. Shika. Haya, nikabidhi mwanangu hapa. Moja, tukisha kumaliza tumemaliza. Nikabidhi haraka. Haya, kabidhi mwanangu hapa.
Choka.
Unachoka. Na sisi tunakuchosha. Haya, kabidhi hapa. Kabidhi kwa jina la Yesu.
Niache. Niache.
Sasa ngoja nikushughulikie. Ukiwa mbishi mimi nakutwanga ngumi. Nakutwanga ngumi. Nakutwanga ngumi. Nakutwanga ngumi tu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Haya, simamisha. Haya, kabidhi hapa. Sio kutia majeraha. Haya, kabidhi mwanangu. Kabidhi haraka. Kabidhi haraka. Kabidhi hapa. Hapa, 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 hapa. We, he, he, he. Yes. Muriwane. Yeah. Piga makofi kwa Bwana. Simamisheni. Bado kazi inaendelea. Kazi kiwango sio ndogo. Simamisha. Okay. Naomba pete. Haya, chukua pete vaa mwenyewe. Mkono wa kulia huko anavaa. Haya, shika hilo. Ivalishe mwenyewe. Haya, haya vaa. Sema kuanzia leo nitaishi na mume vizuri. Ba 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 ba. Tamka hayo maneno. Sema mume wake anarudi. Sema mume wake anarudi. Sema kabla hujavaa. Haya, sema kwa jina la Yesu. Nasema sema.
Oi.
Sema. Sema kwa jina la Yesu. Sema mume wake anarudi.
Niache.
Sema anarudi.
Narudi.
Haya, vaa hiyo pete, vaa hiyo pete. Unaweza ukawa mwanamke mrembo sana, lakini ukikosa kufunguliwa na kuwekwa huru na Yesu, urembo wako hauna thamani. Unaweza ukawa mwanamume mzuri na hela, ukikosa kufanyiwa kitu kama hichi kinaitwa ukombozi, deliverance, you are nothing to this world, kwa sababu utakufa kama mende, utaenjoy sasa, lakini mwisho wako utakuwa mbaya, na ile siku ya mwisho sio rahisi kuingia mbinguni. Neno linasema mbinguni havitaingia vinyonge wala vichafu. Haya makorokoro lazima tuyashughulikie. Mungu wa neema akupe moyo wa kutafakari. Ikiwa unayapenda maisha yako, basi.
Tangaza tangazo, tunafanya kazi. Yes. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Huyu lazima awe na hela sana, huyu lazima awe nami sana. Ndio. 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 Mama Tuma yupo leo? Haya, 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 haya. Njoo mama. Tunayashughulikia huko. Haya. Naelewa ninaposema vinatoka kwa mama vinaenda kwa mtoto. Yaani haviwezi vikawa huku maradufu kama mama yake yuko salama. Haya, mnaachia mama, mnaachia na mtoto. Sawa? Get out in the name of Jesus. Nimesema mnaachilia huyu mama. Mnaachilia huyu mama ili mtoto awe salama. Nasema mnaachilia huyu mama ili mtoto awe salama. Haya, harakisha. Harakisha. Give me the mic. Hizi roho zikikamata mzazi, mtoto nimesema hawezi kuwa salama. Ninafanya ukombozi kwa mtoto, lakini mama ndiye aliyefungwa. Kwa hiyo nikizipiga vizuri kwa mama zikimwachia, hapa ni sekunde tu. Kwa hiyo wewe mzazi huko popote ulipo unapotufuatilia, nataka nikwambie hivi, kama kuna huduma unahitaji kuitafuta ni huduma hii ya ukombozi. Utaipata wapi mimi sijui. Muombe Mungu wa neema akupe macho, akupe masikio, atakuongoza njia, kwa maana inahitajika sana kwako na kwa kizazi chako. Okay. Haya. Haya, ngome vunjika hapa. Vunjika, vunjika. Vunjika haraka. Vunjika haraka. Vunjika haraka. Vunjika haraka. Vunjika haraka. Vunjika. Utaziona zikivunjika hapa na huko kwa mtoto hivyo hivyo. Haya, vunjika. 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 Vunjika haraka. Nasema vunjika. Vunjika. Nasema tena vunjika. Nasema tena vunjika. Hizo zinavunjika kweli hizo. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Bye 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 bye. Ndiyo Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana Yesu. Yes, yes. Ndio. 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 Ndio Bwana, fungua watu wako, fungua mama huyu, fungua na uzao wake. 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 Yes. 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 Na kwa mafuta haya ya upako mila zote zikaharibika. Sasa tunamaliza. Tumeshashughulika na chanzo. Kwa hiyo wewe uliyerithishwa ni kazi rahisi. Haya. Haya, achilia na kile kizazi chake. Unaachilia mpaka watoto. Kila mahali ulipokaa kwa mtoto unaachilia. Ndio. Ndio.
Akili wale watu.
Yeye unaachilia watoto wake. Lazima wafanye vizuri kwenye masomo yao. Lazima wafanye vizuri. Lazima wafanye vizuri.
Kwa nini umekuja wewe leo kanisani?
Nilifunguliwa. Hamna maiki nyingine. Haya, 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 haya. Yes.
Bafu shetani. Akutane na wachungaji wengine, lakini sio Filipo. Hapa atakula ngumi, atakula teke, yaani hata kama makalio anaweza akampiga, tutampiga tashi. Sema yeah. Ndio ile nimesema uharibifu uliotokea ni mkubwa. Kwa hiyo Biblia inasema yeye aliyesimama angalia asifanye nini? Kuanguka maana yake wengi hawaelewi. Kuanguka maana yake ni roho yako na imani yako kutoka kwenye lengo, ama roho yako na imani yako kushindwa kukua. Imani lazima ikue ili adui mwenye kiwango cha imani ile ya juu uweze kumshinda. Pumbavu shetani. Haya, tunamaliza kazi. Naomba mafuta yangu kwa mkono wangu huu. Haya mafuta haya. Bwana, ninamweka huru binti yako huyu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yeah. Nisaidie kupiga kelele la